Bati ni natoka kampuni ya Mafia Island Diving.
Kitu gani wamekuletea. Pita kwenye mabanda ili ujifunze gani wamekuletea.
Mimi ni dive instructor. Dive instructor ni mwalimu wa diving, kwamba nafundisha diving pia na pia ni manager nafasi yangu kwa pale.
Zipo bidhaa nyingi nzuri zinapatikana kwa bei nzuri kabisa, bei ya punguzo, bei ya promotion. Tafadhali pita kwenye hayo mabanda ili uweze kujifunza na uweze kujua ni nini wamekuletea.
Sisi shughuli tunazozifanya kwa Mafia ni utalii wa kuzamia ndani ya bahari, ndani tunaenda kutembea chini ya bahari kwa sababu ni kama vile ambavyo mtu unamchukua kumpeleka hifadhi za wanyama labda Serengeti au Mikumi, ni sawa na sisi tunachokifanya kwamba tunamchukua mtu tunampeleka kwenda kuzamia, akatembea akafanya utalii wa chini ya bahari.
Pamoja na hilo, nikukumbushe tu tunalo banda letu la afya ambalo linapatikana pale geti la kuingilia. Pamoja na huduma nyingi ambazo zinatolewa, na huduma zote hizi zinatolewa bure. Kwanza kabisa tunatoa huduma ya kupima HIV, tunapima malaria, tunatoa chanjo ya COVID, lakini pia tunachangia damu.
Na kule chini ya bahari kuna viumbe vya aina vingi ambavyo kwa sisi wazawa, kwa sisi wa Tanzania ni vigumu sana kuelewa, lakini ni utalii mmoja ni mzuri sana. Kwa tunapata fursa hizi, kwa sisi tumepata fursa.
Tafadhali fika kwenye hilo banda ili basi uweze kupata huduma hiyo.
Kwa mfano kama mimi nimepata fursa ya kusoma mpaka nilipofikia, na mimi nafundisha watu wengine, mara nyingi tunawafundisha wageni, lakini pia kwenye kampuni yetu sisi ni fursa imetoka kwa watu wazawa pia, kwa Watanzania.
Sambamba na hilo, nikukumbushe tu ndugu zetu wa Fountains pia wako hapa wakiwa na pembejeo zao. Tafadhali tembelea banda lao kama unaelekea Pwani, liko hapo nyuma ya stage ili uweze kuona kitu gani wamekuletea.
Kwa mfano kwenye kampuni yangu tulishafundisha wazawa wasiopungua 50 na katika level tofauti, na wamepata kazi sehemu zingine na wengine wameajiriwa hapo hapo. Lakini pia fursa za mtu kutaka kujua kuzamia zinatoka kwa level ambayo anaweza kwenda kuzamia zinatokea. Na kupitia tamasha hili sisi tumekuja hapa kwa ajili, tunajua utalii Mafia bado hujakuwa mkubwa na watu wengi hawajui. Kwa sisi kama Mafia Island Diving tumekuja kwenye tamasha hili kuweza kueleza watu au kuwaonyesha watu ni kitu gani kinaweza kikafanyika Mafia, ni kitu gani ambacho kinapatikana Mafia. Na sisi tunachokifanya ni kuambia watu bwana, kuna utalii na utalii Mafia unahusiana na bahari. Na kwa upande wetu sisi ni kukuchukua mtu kumpeleka baharini aende akatembee akazamie, na unaweza ukapata darasa kwa muda mfupi, unaweza ukasoma kwa muda mfupi na ukaenda kujaribu.
Sasa najua ndugu zangu, tuna madeni mengi hatujalipana, si ndio? Kuna wale ambao jana hawakumuona Kopa, uongo uongo, uongo uongo.
Lakini pia tunatoa kozi, mtu akisoma akitaka kusoma apate cheti cha kuzamia, yote inawezekana na zipo level tofauti tofauti.
Tuko tayari kumwona tena, tuko tayari mwamba.
Ni fursa nzuri ambao Watanzania wengi hatujui.
Naamini kiwanja kitakuwa hakitoshi, lakini kama nilivyouliza, naamini hiyo surprise nyingine ambayo nimeuliza tutaipata pia, si ndio?
Ni fursa nzuri kwamba ukiweza kuwa professional wa uzamiaji, ukiwa professional diver, unaweza ukawa na fursa nyingi.
Na yule mwingine ambaye mlikuwa mnamsema sema, hiyo ni special surprise tutakuwa nayo katika viwanja hivi vya Mafia Lodge Hotel.
Kwa mfano, unaweza ukapata kazi kama hii ambayo unafanya ya kuzamia, kufanya, ina maana kwenda kuhusika na utalii, kufanya shughuli ya utalii, kuchukua utalii kupeleka pale.
Kwa hiyo hakikisha tu shughuli ikiwa inakaribia karibia, basi unatafuta nafasi yako nzuri, unakaa kwa utuo ili uweze kupata burudani.
Tofauti na hiyo, kuna masuala ya uokoaji. Unaona kwamba inahusika na uokoaji wa bahari.
Studio tafadhali, kwenye 1 na 2, twende nalo.
Ina maana ukiweza kuisoma hii diving unakuwa ni rahisi kumuokoa mtu, ni kwa rahisi kumsaidia mtu. Unaweza ukapata kazi kwenye makampuni ya uokoaji, unaweza ukapata kazi kwenye makampuni kama meli za usafirishaji, wanahitaji madaiva. Kwa hiyo zipo sekta nyingi ambazo zinahitaji madaiva. Kwa hiyo kama ukiwa kijana ukawa na fursa hii na ukaisoma na ukawa professional, itakusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia hata sisi Tanzania tuna sehemu nyingi ambazo zinahitaji watu kama, kuna uhitaji mkubwa wa madaiva.
Labda sasa tuambie sasa, wewe kama mtaalamu wa diving, ina maana ni labda mtu anapotaka kudive kuingia chini ya bahari, labda utuambie labda kuna vitu gani hasa ambavyo anatakiwa avizingatie, au kwa sababu tumeona kwamba kuna maneno mengi, wengine wanaambiwa kwamba bana, labda ukiwa pumzi au afya yako una shida fulani huwezi kudive, au kuna hichi na hichi, ili sasa watu wengine kabla ya kuja kufikia katika hatua hii basi waweze kuja na kuweza kufanya.
Ni kweli diving inahitaji mtu aliye fiti, ambaye yuko sawa kiafya.
Madereva wa magari makubwa tafadhali mnaombwa kwenye magari yenu.
Asiwe ni mtu ambaye ameshafanywa operation zaidi ya mara moja mara mbili.
Madereva wale wanaoendesha yale magari makubwa,
Asiwe ni mtu ambaye ana matatizo, yani kiufupi asiwe ana matatizo ya kiafya.
yale ya TAMESA, lakini pia yale ya wakandarasi, tafadhali mnaombwa kwenye magari yenu.
Kwa mfano kama mtu wa pumu, sawa? Mtu wa pumu si nzuri kwake. Inatakiwa ni mtu ambaye yupo sawa kiafya, kwa sababu unapoenda chini ya bahari kuna mgandamizo wa tunasema ni kuna pressure. Ule mgandamizo inaweza kukuletea shida kwenye kupumua kama haupo kiafya. Na sio shida tu kwamba kusema yani unapokuwa na matatizo ya kiafya na ukienda kule, kwa sababu unaenda na hewa ambayo ipo kwenye kiwango maalum ambacho wewe unapaswa ukakitumia kwa muda maalum. Sasa kama utakuwa una shida ya pumzi, ile inakuwa haikufai. Na tunatumia hewa ya kawaida hii ambayo tunapumua ndio tunaoitumia, tunajaza kwenye mtungi ambao kwa kiwango kinachokuwa kimewekwa, afu unaenda kukaa kwa muda maalum. Kwa kwanza uwe fit kiafya ndio jambo la msingi.
Mwisho kabisa sasa, unawaambia nini Watanzania, wakazi wa Mafia pamoja na wananchi wote kwa ujumla kuhusiana na hii kampuni yenu, lakini pia kuhusiana na kuweza kufanya mambo ya diving Kuingia chini ya bahari au kujifunza ili kuweza kusaidia katika uchumi wa nchi yetu?
Nawaambia kwamba kwanza watu wa Mafia wengi wanajua na tumeshatembea sehemu nyingi kutoa elimu hii, lakini kwa ujumla wa Tanzania tunawakaribisha Mafia waje Mafia, watembelee hizi kampuni za diving, watembelee hizi taasisi za diving, wapate elimu zaidi, kwa sababu siku inatoa fursa nyingi kama nilivyosema kwamba inakupa fursa wewe ya kuelewa utalii mwingine kiupana zaidi.
Madereva wa magari yale makubwa ya TAMESA pamoja na wakandarasi, tafadhali mnaombwa kwenye magari yenu. Lakini kile kikundi cha uhamasishaji CHAMATA na ninyi mnaombwa mwelekee kwenye hayo magari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.